Yeza, yeza. Bwana, mwendelezo wa kukupatia kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Nipo na Godfrey kutoka 92.5 Mjini FM. My brother, vipi?
Fresh sana Beni.
Nyama ni mwingi.
Ben talented.
Yeah, this is how we do, nakwambia. Bwana, kwanza unafurahishwa kwanza na mpira wetu wa Tanzania unavyoendelea hivi sasa, maana wachambuzi mnatishiwa amani.
Unyamwezi mwingi.
Wewe upo comfortable kweli?
Mimi bwana, eneo langu niko comfortable Beni, kwa sababu tunapozungumzia mpira wa miguu ndani ya uwanja ndani ya dakika 90, bwana, mpira wa miguu bwana hauchezewi chumbani, kila mtu anaona. Kwa hiyo kile tunachokizungumzia, je, ni sawa sawa, uwe unapendezwa nacho uwe hupendezwi nacho, lakini
Au wewe umejichagulia kaeneo chako.
tunapiga pale.
Umejichagulia kaeneo. Utaki longolongo.
Unamkumbuka Jonas Gerald Mkude, naambiwa anajichagulia kaboksi kake, piga sana pasi humo.
We B5 10 una. Au utaki kuomba radhi mara tatu.
Mimi la kwangu bwana halina swala la kuomba radhi. Labda wenyewe ndo waje kuomba radhi.
Bwana, tuzungumzie mpira bwana. Joto kubwa hivi sasa ni dabi. Dabi kwanza ya Muungano ambao watu wengi sana wanatamani iwepo, lakini pia dabi ya tarehe 3 na jinsi ambavyo uwanja umehamishwa na kupelekwa Meja Isamuhyo. Watu wamelalamika, lakini nafikiri mpira lazima uchezwe. Tuanzie kwanza hapo.
Mimi mwenyewe kama watu wanavyotamani ama kama Beni unavyotamani kwamba ungetamani dabi ichezwe hata mbili kwa wakati mmoja, mimi mwenyewe pia natamani hilo. Natamani katika muktadha wa kulingana na consistency ya timu zote mbili, ubora ambao wameonyesha Yanga, ubora ambao wanauonyesha Simba, na matamanio hayo kwamba pengine tunaweza tukapata dabi bora zaidi kati ya dabi ambazo mimi binafsi nimeshawahi kushuhudia, kutokana na kila upande sasa hivi ubora wao katika mabenchi ya ufundi, wachezaji mmoja mmoja na matokeo yao kwa ujumla. Natamani hivyo.
Sawa, tuanzie wapi sasa jinsi ya kuweza kuchambua kwanza mpira, mtu mtazamaji wetu ambaye anatazama hapa apate madini kidogo.
Ukiangalia kwanza kwenye mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya Azam FC, ama Azam FC dhidi ya Yanga kwenye fainali ya kwanza ya Mapinduzi Cup, ule mchezo unatisha Beni, unatisha.
Moto.
Ni kama ushawahi kumtuma mtu apeleke ujumbe, anarudi amechafuka vumbi ama anarudi na manundu.
Pole. Damu kila eneo.
Sasa jana ni kama Azam alitumwa, bwana, hebu nenda kamchokoze yule mtu. Kilichomtokea Azam, Simba nadhani wamepata majibu kwamba bwana
Kunaja kucheka mnandizi.
huyu bwana ule nituma amerudi kwenye ubora wake. Yes, amerudi kwenye ubora wake. Young Africans ukiangalia jana, nilikuwa naangalia katika maeneo mengi ambayo binafsi ndani ya uwanja Young Africans unaona walikuwa bora katika maeneo makuu mawili. Young Africans walikuwa bora wakati timu ina mpira na wakati timu haina mpira walikuwa bora zaidi. Imenirejeshea Young Africans ya Saidi Ramovic, imenirejeshea Young Africans ya Miguel Gamondi, imenirejeshea Young Africans ya Nabi ya mwishoni mwishoni, kwamba Young Africans inapokuwa haina mpira, intensity level yake wanavyoutaka kurudisha mpira kwenye himaya yao, Young Africans wanakuwa hatari zaidi. Na timu nyingi sana zilikuwa zinafungwa ama zilikuwa zinaumia wakati Young Africans ilikuwa haina mpira. Ukiangalia jana, Young Africans walikuwa bora sana pia wakati wa hawana mpira. Magoli yote mawili yalipatikana kwenye kucounter press wakati Young Africans hawana mpira, once wanapoutaka mpira kuupola, pam, wanakuua. Young Africans waliiua game kwenye maeneo hayo. Na Simba wako bora actually. Ukiangalia kwa mechi za hivi karibuni, unaona kabisa ni timu ambayo inaimarika siku kadri ya siku zinavyoenda.
Zinavyozidi kwenda, kuanzia kwenye defensive line unamuona kina Lucien Delorme pamoja na Ismail Toure. Ukiangalia kwenye eneo la kiungo, ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji kina Libasi, kina Anicet Oura, Selemani Mwalimu, ni timu ambayo inakupromisi kukupa matokeo kadri mechi zinavyozidi kufanyaje, zinavyozidi kuendelea. Kwa hiyo binafsi naona dabi ambayo itakuwa bora zaidi kutokana na muktadha wa hizi scenario zote mbili kati ya hizi timu mbili zinavyocheza.
Sawa, ujio wa Mwali ni ndani ya kikosi cha Yanga kama usajili mzuri umeleta mabadiliko haya ambayo tunayaona hivi sasa.
Naamini hivyo. Kuna mchezo wa Young Africans kabla ya kwenda Mapinduzi, kama sikosei, walicheza na Mbeya City, yes. Nilikuwepo pale uwanja wa KMC. Baada ya mechi kuisha, Engineer Hersi Said alitumia dakika zaidi ya 15 kuongea na Moalin. Si unanielewa? Hii ina tafsiri nini? Na ukiangalia performance ambao walitoa Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, inaweza ikatoa taswira zaidi ya kile ambacho nachokizungumza, si ndio? Lakini pia mabadiliko ya Young Africans tunazungumzia wakati hawana mpira, si ndio? Ndio changamoto ambayo mimi binafsi nishawahi kuizungumza zaidi na zaidi. Ukiangalia ujio wa Moalin umeanza kutatua tatizo lile taratibu taratibu, intensity level inaanza kuongezeka, ile rate ya kukaa na mpira na kupokonya mpira wakati hauna mpira imeanza kuongezeka. Unaona Young Africans hawakuachii mpira umiliki sekunde 45, sekunde 40, sekunde 30 tayari wameshaupola mpira, wameurudisha kwenye himaya yao. Naamini hichi kitu kimeongeza kitu kwenye benchi la ufundi la Young Africans, ingawa pia intensity level, performance wise ya wachezaji kutaka mpira, pia nitoe credit kwa kocha wa viungo wa Young Africans kwa sababu yeye ndo anaenda kuimplement ile dhana ya kuwa na fiziki, kutaka mpira kwa muda wote. Kwa hiyo kuanzia benchi la ufundi likiongozwa na Pedro Gonçalves, Moalin mwenye kuongeza kitu, lakini pia tusisahau kocha wa viungo wa Young Africans ambaye pia naye credit zimwendee kwa sababu wakati Young Africans ikiwa dhaifu kwenye kutaka mpira tulimnyoshea vidole kwamba pengine kocha wa viungo wa Young Africans hafanyi jambo wakati timu ina train kwenye kiwanja cha mazoezi.
Sawa, mimi nataka tumalize na kwenye hili hapa. Kikosi cha Yanga.